Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, leo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati nianze kukunyambulia magazeti yetu. Tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Wenyewe wanakuambia kwamba ukosefu wa ajira unavyozaa chawa. Wanasema wasomi watumia mdahalo wa kigoda cha mwalimu kujadili ukubwa wa tatizo. Wataja, anakuambia udini pamoja wa elimu, ajira vimewafanya vijana kujipendekeza kupata fadhila nafasi za uongozi. Hapa wanakuambia kwamba serikali kuja na bajeti mahususi katika ujenzi pamoja na barabara. Anakuambia mchano Chadema Lema ajiweka kando. Wanasema mabinti karibia 2000 hatarini kuongezeka maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huku juu wanakuambia serikali anakuambia MV Magogoni kurejea Disemba. Anakuambia daladala 20 kuokoa jahazi msongamano wa mwenda kasi. Hili hapa gazeti lako la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukashike gazeti jingine. Hili hapa ni Habari Leo. Wenyewe wanatuambia kwamba Samia anasema kwamba uzazi, anakuambia isiwe huzuni kwa familia, ateua viongozi kuimarisha tume ya mpango. Anasema mikoa ufaulu duni, anakuambia miaka 9 yatajwa. Hili ni gazeti lako la Habari Leo. Hapa juu anakuambia mpasuko ardhi, anakuambia wabomoa nyumba 38 Dar es Salaam, Tanzania yajivunia ubunifu katika maendeleo ya afya. Nchimbi anasema kauli za ubaguzi ni msongo wa mawazo. Hili hapa gazeti lako la Habari Leo, twende tukalitafute katika kurasa zake za nyuma. Wanatuambia nini Habari Leo? Habari Leo katika kurasa za nyuma wao wanatuambia kwamba Majaliwa tumieni fursa AFCON 2027. Bodi ya ligi yatoa ufafanuzi katika tuzo. Azamu wanakuambia wananogewa na wa Colombia. Haya, hapa juu wanakuambia Master J awajia juu wasanii Twiga Stars kuwavaa Mali leo hii hapa. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukatafuta gazeti jingine na tuna moja kwa moja tunakamata wa Machinga hili hapa. Wenyewe wanatuambia kwamba wanafunzi karibia, anakuambia 188,787 wamechaguliwa katika kidato cha 5. Pia wapo waliochaguliwa kujiunga na vyuo vya kati. Wote anakuambia watakiwa kuripoti katika shule walizopangiwa. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wamepewa maelekezo maalum. Dr. Nchimbi awashukia, anakuambia wapanga safu CCM. Waziri Mkuu azitaka taasisi za fedha kutambua hati za kimila. Bodi katika mfuko wa barabara ya kusanya mapato asilimia 77. IGP Wambura amshukuru Rais Samia kuboresha polisi. Mpenzi mtazamaji, gazeti lako hili hapa la Wamachinga, twende tukaliangalie katika kurasa za nyuma. Wamachinga wanatuambia kwamba bodi anakuambia bodi ya ligi yaipongeza Yanga Sport Club, Ronaldo achukua kiatu Saudi Arabia. Simba Sport Club yapambana kumbakisha kipa Ayubu. Hayo, hilo ndo gazeti lako mpenzi mtazamaji la Wamachinga. Twende tukashika gazeti jingine la Majira. Majira wenyewe wanakuambia CCM Samia amevunja rekodi ya awamu zote ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwa wananchi. Makala ataka kula zote ziende kwake, ataka wananchi wasirudie kuonja sumu. Anakuambia wanafunzi karibia 188,787 nchini wamechaguliwa kidato cha 4 cha 5. Nchimbi fedha anakuambia zisitumike kama kigezo cha uongozi. UDSM yaja na ubunifu wa chupa za plastiki kutengeneza nguo. Israeli kuendeleza vita hadi mwishoni mwa mwaka. Watanzania washauriwa kunywa lita 200 za maziwa kwa mwaka. Maafisa ununuzi anakuambia waaswa Kutumia mifumo ya ununuzi kielektroniki. Vijana watatu UDSM wang'ara katika mashindano ya Huawei ICT. Gazeti lako la Majira hili hapa moja kwa moja tuligeuza kurasa zake za juma, tunaambiwa Azam FC yaichimbia mkwara Yanga Sport Club, FA yazidi kushusha vifaa kutoka Colombia, Yanga yatua Zanzibar. Nyota wanakuambia 7 Simba Sport Club waitwa timu ya taifa. Hili ni gazeti la Majira. Twende tukaangalia gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa Tanzania Leo. Wenyewe wanatuambia kwamba neema inakuja, Samia awaandaa vijana ubilionea, serikali yawasaidia kuanzisha kampuni, yaahidi kuzisimamia na kuwalea wote. Samia ateua WMA tume ya mipango. Pia anakuambia Sagini afunguka kufeli kwa wanafunzi wakili. Askari polisi 8 wafukuzwa kazi, wasichana waongoza ufaulu kidato cha 4. Anakuambia kwamba wahitimu karibia 188,787 kati ya 197,426 wamefaulu. Hapo anakuambia pia Africa 50 AFDB kusaidia ujenzi wa bandari Zanzibar. Serikali ya watu pia jicho wakazi wa Hanang. Mpenzi mtazamaji, gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo tukalitafute katika kurasa zake za nyuma, tunaambiwa kwamba fulu mziki Yanga yatua kibabe Zanzibar, Mgunda apigiwa debe kupewa timu mazima, kocha Kameruni atimuliwa bila kufanya kazi, Mwakinyo anakuambia hana kumaliza ubishi leo hii hapa. Gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji unakuambia Diarra atoa tuzo ya mchezaji bora kule Mali. Gazeti lako hili la Tanzania Leo moja kwa moja tukashike Nipashe, wenyewe wanatupasha kwamba mbunge wa CCM ajichongea kwa kuomba waziri, katibu mkuu awaka amjibu hafai, anakuambia hata katika ubunge. Kesi ya uzembe wa kifo cha Maradona Oktoba mosi, polisi wafutwa kazi kwa matumizi mabaya ya tochi. Hapa nakwambia Sakradi, wanaume wa umri wa miaka 50-54 hatarini kwa VVU. Lema anakwambia sina mpango wa kugombea uongozi Chadema. Baba kizimbani kwa mashtaka ya kuua mwanawe kisa shilingi 700 tu. Hili ni gazeti la Nipashe kurasa zake za nyuma wanatuambia Simba Sport Club yaanza kupitisha panga, nyota 7 wakalia kuti kavu, wawili kuuzwa, lengo ni kuirudisha timu. Yanga Azam anakwambia watunishiana vifua. Tukamalize na gazeti hili hapa la michezo na burudani, Mwana Sport anatuambia Simba Yanga fagio la chuma. Arteta atulizwa kibosi Arsenali, anakuambia Mobeto Aziz Ki iko hivi. Fainali FA Jumapili ni Yanga pamoja na Azam FC, ni saa 2:15 usiku katika Amani pamoja pale Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Ijumaa Friday tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Ulikuwa unafuatilia moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Wewe endelea na kukaa na mimi, punde sio punde mimi nitakuwekea matangazo ya Amka na BBC. Tutachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na nakuwekea hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Endelea kukaa na mimi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.